Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni ujumbe mzuri ambao Bwana ametupa asubuhi ya leo. Tusio na mazoea, tusimzoee Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tuendelee na somo, tuangalie maandiko ya somo toka waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4, tuanze ule mstari wa 19.
Biblia inasema, sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo, kwa maana asiyependa ndugu yake ambaye anamwona hawezi kumpenda Mungu ambaye hamuoni. 21. Na amri hii tumepewa na yeye ya kwamba ampendaye Mungu ampenda na ndugu yake.
Amen. Somo linasema umoja ndani ya kanisa la Mungu. Kweli kuu, pendaneni kama mimi nilivyowapenda ninyi. Kweli kuu ya somo letu, umoja ndani ya kanisa, tunaambiwa kwamba tupendane kama Kristo alivyotupenda sisi. Pendaneni kama mimi nilivyowapenda ninyi. Hiyo ndio kweli kuu. Maandiko ya somo tumeshasoma, mstari wetu wa kukumbuka ni ule mstari wa 19. Sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 19. Sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Kwa hiyo tupendane sisi kwa sisi, na tunaona kwamba sisi tunapendana kwa sababu Kristo alianza kutupenda sisi kwanza kabla ya sisi kupendana, lakini yeye alitupenda sisi kwanza. Ndio maana akajitoa hata uhai wake kwa ajili yetu, kwa sababu alitupenda. Kwa hiyo tunapendana kwa sababu Kristo alikwisha kutupenda sisi. Kwa hiyo ndio maana tunaagizwa kwamba tupendane kama Kristo alivyotupenda sisi. Utangulizi. Umoja ni neno linalotokana na neno la Kiingereza unity, kwa Kiebrania yahad, maana unitedness, muungano, na Kigiriki ni henos, yaani oneness, mamoja. Umoja ni hali ya kushikamana, kutenda pamoja, kushirikiana, kunia mamoja, yaani kuwa na nia moja, nia ya Kristo. Huo ndio umoja tunaozungumza. Tunazungumzia umoja ndani ya kanisa. Kwa hiyo umoja ni hali ya kushikamana, kutenda pamoja, kushirikiana, kunia mamoja, yaani kuwa na nia moja ya Kristo. Tuwe na nia ya Kristo, tunie pamoja. Kwa hiyo tunapokuwa tukishirikiana, tukishikamana pamoja katika Kristo, hapo ndipo tunaonesha umoja wetu, umoja wa kanisa, namna ambavyo tunashirikiana katika kutenda mambo, namna ambavyo tunaenenda pamoja, sio kukaa tu pamoja kama tulivyokutana leo kukaa pamoja, lakini kumbe tushirikiane, sio kuja tu ibada ya Jumapili ukakaa kwenye kiti ukarudi ukaonesha umoja. Hapana, kumbe shirikiana na yale mambo mengine fanya. Unapokuwa ukishirikiana tayari tunatengeneza umoja ndani ya kanisa la Mungu, na Bwana anatamani kwamba tuwe na umoja. Tukiwa na umoja tutapendana sisi kwa sisi. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anaimba wimbo, tuangalie Zaburi 133. Ukifika unaweza kusoma Zaburi 133. Tusome mistari yote iliyoko hapo. Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani, yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermoni ushukao milimani pa Sayuni. Maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele. Huu ni wimbo alioimba Daudi. Tunachosisitizwa kitu kikubwa hapa ni umoja ndani ya kanisa, ndani yetu sisi ambao tumekwisha kumjua Mungu, tuliookoka, tuwe na umoja katika Kristo. Kwa hiyo Daudi aliimba wimbo huu tuliosoma katika Zaburi akisema umoja ulivyo na nguvu na unavyompendeza Mungu. Umoja unampendeza Mungu. Ndio maana Daudi akaimba katika hii mistari katika Zaburi 133. Umoja ni kuwa na nia moja na sio kuwa pamoja. Umoja ni kuwa na nia moja na sio kuwa pamoja. Kama sisi tulipo pamoja leo tumekutanika asubuhi, Lakini umoja ni ile hali ya kuwa na nia moja. Tukisema tunaelekea huku, wote tuna nia moja, tunaelekea upande mmoja. Tukisema tunaenda hivi, wote tuna nia moja. Lakini sio tu kukaa pamoja kama tulivyokaa, yaani asubuhi umetoka nyumbani ukafika hapo umekaa, tayari umekuwa na umoja. Hapana. Lakini kumbe uanze kunia mamoja na wengine, utembee nao pamoja. Huo ndio umoja unaozungumzwa katika nyumba ya Mungu. Watu wanaweza kuishi pamoja lakini wasiwe na umoja. Umoja ni tendo la kiroho linaloamriwa rohoni. Mke na mme wanaweza kuishi pamoja kwenye nyumba moja, chumba kimoja, kitanda kimoja, lakini hawana umoja. Unaweza ukauona umoja namna ulivyo. Kumbe watu wanaweza wakaishi pamoja lakini hawana umoja, lakini wako pamoja. We mwenyewe ni shahidi. Tuliwaangalia Kaini na Habili, walikuwa ni watoto wa familia moja, Kaini akiwa mkubwa na Habili akiwa mdogo, lakini tuliona nia ya Kaini kwa ndugu yake na mpaka mwisho akatekeleza ile nia yake akamuua Habili. Lakini ni watu waliokuwa pamoja nyumbani, lakini hawakuwa na umoja. Kwa hiyo mnaweza mkawa pamoja, lakini hakuna umoja. Hata familia nyingi unaweza ukaona sasa hivi, unaweza watu wakaishi wamezaliwa pamoja, familia wanaishi pamoja, lakini kumbe katikati yao umoja haupo. Ndio maana nasema kwamba umoja ni tendo la rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Ametoa mfano hapa kwamba mke na mume wanaweza wakaishi nyumba moja, wakaishi chumba kimoja, wakakaa kitanda kimoja, lakini wanaweza wakawa hawana umoja. Kila mtu akawa na mawazo yake. Siku moja baba yetu mchungaji alitolea mfano hapa, akasema kwamba mama mmoja aliamua kumuua mume wake. Usiku amelala, akamuinukia na akamchoma kisu. Tukaona baada ya kuwa amemchoma kisu akamuua. Alafu baada ya kuwa amemuua akapiga makelele kwamba watu kutoa msaada kwamba majambazi, majambazi. Lakini yule mwanaume akawa bado anafahamu, akawa anasema kwamba majambazi wapi wakati ni wewe. Lakini mwisho wa yote yule baba alienda, alifariki. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba walikuwa pamoja lakini hawakuwa na umoja. Lakini hata sisi sio tu ushuhuda, hata wewe mwenyewe unaweza ukawa shahidi. Unaweza ukawa chumbani huko na baba lakini hamko na umoja. Wewe unawaza ya kwako na huyu naye anawaza ya kwako. Kila mtu anawaza ya kwake. Ndio maana nafikia hatua mwingine anainuka anampiga mwenzake hata anamuua, kwa sababu hawa watu hawakuwa na umoja. Kwa hiyo umoja unaozungumziwa hapa ni watu wanie kwa pamoja, wanie kwa mamoja, ndio mamoja yanayozungumzwa, lakini sio kukaa tu kwenye jengo hili pamoja, hapana. Lakini tunie mamoja, tutembee pamoja. Likitolewa tangazo, jamani, mzee wa kanisa anatoa kanisa ni 1 2 3, tutembee katika hilo wote pamoja. Sio tangazo linatoka unasema kama mimi sitatekeleza, mimi sitafanya, kwanza nina kazi nyingi. Haujania mamoja. Bwana Yesu asifiwe. Haujania mamoja, kwa sababu tunaamua kunia mamoja, tutembee pamoja. Umoja sio rahisi kuishi bila neema ya Kristo Yesu. Sio rahisi bila neema ya Kristo Yesu. Kumbe tunahitaji neema ya Kristo Yesu itufanye kukubali kunia mamoja katika kanisa la Bwana. Tunie mamoja katika kanisa. Na Kristo alijua kabisa kwamba tukiwa na nia moja tutaendelea mbele pamoja, hata injili itaenda mbele pamoja. Lakini tukiwa hatunii mamoja, tuna mgawanyiko, hata injili yetu haitaenda mbele, itaishia hapa tu. Lakini watu wengine kule mitaani watatuona hatuna umoja, kwa sababu ukishatoka hapa utamsema mwingine kwa watu wasiomjua Kristo, wewe unamwongea huko. Kwa hiyo ukishamsema kwa watu wasiomjua Kristo, tayari wanajua kabisa moja kwa moja kwamba lile kanisa wana shida. Bwana Yesu asifiwe. Wanajua kwamba ile kanisa wana shida. Mbona fulani alisema 1 2 3 na huyu akaongea hivi. Kumbe tunapaswa kunia mamoja ili na watu walioko kule nje wajue kwamba tuko pamoja. Alichokisikia kwa huyu ndicho kinachosikika kwa huyu, ndicho kinachosikika kwa huyu. Wote tunatembea pamoja. Kwa hiyo tukiipeleka injili wataikubali kwa sababu wameshaona umoja wetu. Lakini kama tukienda tumeachana, huyu yuko huku, huyu haeleweki, huyu yuko hapa, huyu anaihubiri injili hapa, injili yetu hawataipokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunahitaji neema ya Kristo. Kitu upendo ni nguvu ya hisia inayounganisha watu wawili au kikundi cha watu ili wawe na umoja kwa kusudi moja. Upendo uliweza kumuunganisha Mungu na mwanadamu. Tuliona namna ambavyo Mungu alimtuma mwanawe wa pekee Yesu Kristo Akaja kwetu, akafa msalabani. Kupitia kifo cha Yesu Kristo tukapata ukombozi. Tayari tukawa tumeunganishwa sisi watu ambao tulikuwa tumetenda dhambi hapo mwanzo, lakini tukaunganishwa sasa, tukawa pamoja na huyu Mungu wetu. Kwa hiyo ni upendo wa Mungu uliotuunganisha, tukawa na umoja na huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia umoja unamuunganisha Kristo na kanisa, lakini Roho Mtakatifu na kanisa. Umoja unamuunganisha Roho Mtakatifu pamoja na kanisa. Tunapokuwepo na umoja, Roho Mtakatifu anatenda kazi katikati yetu. Kwa hiyo anatuunganisha. Roho Mtakatifu anakuwepo pamoja na kanisa, lakini na Yesu Kristo pia. Lakini kupitia umoja wetu. Tukiwa na mafarakano, Roho Mtakatifu hatakuwepo katikati yetu. Tukiwa na mafarakano, wala Yesu hawezi kutenda kazi Kristo katikati yetu. Hatutamuona kwa sababu ya yale mafarakano yaliyopo. Lakini tukinia mamoja, tukatembea pamoja, tutamuona Kristo katikati yetu, lakini Roho Mtakatifu atakuwepo katikati yetu kutuhudumia. Bila nguvu ya upendo hakutaweza kuwepo umoja. Kumbe ili umoja uwepo, lazima iwepo nguvu ya upendo, ndio inayoleta umoja. Tukianza kwanza kupendana, ndipo ambapo umoja unakuwepo katikati yetu, kwa sababu tumependana. Yesu aliwaombea wanafunzi wake umoja baada ya kuamuru kupendana wao kwa wao. Hebu tuangalie Yohana 17 mstari wa 11. Yohana Mtakatifu 17 mstari wa 11. Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa, uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Hayo ni maombi ya Yesu Kristo. Anawaombea wanafunzi wake kwa Mungu. Anasema kwamba yeye hayupo tena ulimwenguni, lakini alichokuwa anakiomba kwa jina ambalo Mungu amempa awalinde, lakini ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Kwa hiyo alikuwa akiwaombea wanafunzi wake ili wawe na umoja kama vile ambavyo Kristo pamoja na huyu Mungu alivyokuwa na umoja. Kwa hiyo akaanza kuwaombea wanafunzi wake kwamba awalinde ili wawe na umoja, kwa sababu alijua ndani ya umoja watatembea pamoja. Wewe angalia jinsi ambavyo wanafunzi wa Yesu Kristo baada ya Yesu kuwa ameondoka, akawaambia wakae pale Yerusalemu waendelee kuingoja ahadi ya Bwana, na wakaendelea kubaki wakiingoja ahadi ya Bwana. Kama wangekuwa hawana umoja wangebaki pale, kila mtu angerudi kwenye kazi zake. Mimi na shughuli nyingi kama ambavyo tunazo leo. Mimi nawahi kwenye shughuli zangu, siwezi kukaa hapa nikasubiri toka asubuhi, napoteza muda. Angalia tu tuambiwe sisi labda tukae hapa wiki nzima, tuko hapa tunangoja ahadi ya Bwana, tuko hapa. Unaweza ukaona wanabaki hata watu watatu, wengine wakarudi kwenye shughuli zao. Mimi sasa mimi siwezi kuanza shughuli zangu, nenda kwenye shughuli zangu. Lakini wale kwa sababu walikuwa na umoja, walitiana moyo, wakaendelea kubaki pale wakingoja ahadi ya Bwana. Kwa hiyo walitiana moyo wakiwepo, ni kwa sababu walikuwa na umoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo upendo unazalisha kitu umoja. Kwanza walipendana. Baada ya kupendana kinazaliwa kitu umoja. Tukipendana hatutasemana, tutachukuliana. Huyu atamuona mwenzake ni bora kuliko yeye. Lakini kama maandiko yanavyosema, kama umuone mwingine bora, kama upendo haupo, huwezi kumuona bora mwingine. Unaweza ukajiona mimi ndo bora kuliko wote, yaani mimi ndo naelewa kuliko wote, ni kwa sababu upendo haupo. Lakini tukiwa na upendo, utamwangalia mwenzako, utamwona ni bora kuliko wewe, utampenda. Kwa hiyo hata kama ukimwona anaenenda ambavyo sivyo, utamsaidia kwa sababu unampenda. Lakini kama humpendi, ukishamuona anaenda kinyume, unasema tena aendelee kabisa, akafage huko huko, aache na kuja kanisani. Unaona, kwa sababu humpendi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe tukiwa na umoja tunaanza kupendana, afu tunakuwa na umoja. Nguvu ya umoja ndani ya kanisa huleta ushirikiano na mshikamano katika kazi ya Injili. Nguvu ya umoja ndani ya kanisa. Tunajifunza umoja ndani ya kanisa la Mungu. Nguvu ya umoja ndani ya kanisa la Mungu huleta ushirikiano na mshikamano katika kazi ya Injili.
Injili inaenda mbele, tunakuwa na mshikamano katika kazi ya Injili, na ndiyo kazi ambayo tumeitiwa. Tumeambiwa tuihubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Tusipokuwa na umoja, Injili hatutaweza kuihubiri hiyo Injili tuambiwa tuihubiri. Tuwaambie watu habari za Yesu. Tutaendelea kutembea, umeshaumizwa moyo, wala huwezi kumsema Kristo kwa sababu moyo umeshajeruhiwa. Lakini tukiwa na umoja ndani ya kanisa, una uwezo wa kutoka ukaenda kumwambia mwingine habari za Yesu, ukapeleka Injili kwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini umoja kama haupo, upendo haupo, kila mtu atabaki pale pale alipo nyumbani kwake. Tutakutana siku ya Jumapili. Ushirikiano haupo. Jamani, tufanye hiki, huoni watu, unaona watatu, wengine hawapo. Mwingine anasema kwamba sikusikia Roho wa Mungu anazungumza na mimi. Kuja tuje kanisani tutoe majani huku, mwingine anasubiri Roho Mtakatifu amwambie nenda sasa leo kutoa majani. Na tangazo umelisikia, lakini anasema kwamba mimi mpaka nisikie msukumo wa ndani. Sio msukumo wa ndani upi unaosubiri kusikiliza? Umeshasikia tangazo kutoka madhabahuni, halafu unasubiri msukumo wa ndani. Unatoka wapi msukumo wa ndani na Roho Mtakatifu hayupo? Nani atakayekusukuma kwenda? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe umoja ili tunie mamoja. Tukisema ni huku, ni huku pamoja. Tunaenda leo kusafisha kanisa, tunatembea pamoja. Kwa hiyo umoja unaleta ushirikiano na mshikamano katika kazi ya Injili. Lakini umoja unaleta nguvu ya Mungu ndani ya kanisa, kwani upendo ni mwingi. Nimeanza kusema kwamba ili tuwe na umoja, kinachoanza ni upendo. Tunapendana sisi kwa sisi. Kwa hiyo umoja unaleta nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu inakuwepo ndani ya kanisa. Umoja unaleta nguvu ya Mungu ndani ya kanisa, kwani upendo unakuwa ni mwingi ndani ya kanisa. Tunakuwa tunapendana sisi kwa sisi, tunapendana. Tukishakuwa na upendo, tunapendana, tayari umoja unakuwepo ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nguvu ya umoja ndani ya kanisa inaleta uimara wa kiroho, kwa sababu watu hujengana kwa neno la Mungu kwa upendo. Nguvu ya umoja ndani ya kanisa huleta uimara wa kiroho, kwa sababu watu hujengana kwa neno la Mungu kwa upendo. Umoja unasababisha watu kujengana ndani ya kanisa la Mungu. Tunajengana, tunasaidizana kwa sababu tunapendana, kwa sababu upendo ni mwingi ndani ya kanisa. Kwa hiyo kwa sababu tunapendana, umoja unakuwepo ndani ya kanisa. Lazima tutajengana kwa upendo. Ndio maana nimesema utamwona mwenzako kwamba anakosea, utamsaidia kwa upendo, utamwelekeza kwa upendo, kwa sababu umoja uko ndani ya kanisa. Kwa hiyo hawezi kukubali kwamba mwingine umuone anapotea, anakosea, ukamwacha tu katika ile njia, lakini utamsaidia kwa sababu unampenda. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya umoja ndani ya kanisa huleta ushindi wa Kristo ndani ya kanisa. Unaleta ushindi wa Kristo ndani ya kanisa. Tukiwa na umoja, ushindi wa Kristo ndani ya kanisa unakuwepo. Kristo wala hawezi kutukanwa kule nje. Ushindi wa Kristo utaonekana na watu watasema kabisa kwamba wale watu wameokoka. Wale watu wameokoka kwa sababu ya ule umoja. Lakini kama tumetawanyika, hata wanaotutazama hawawezi kuona ushindi wa Kristo ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Kristo anatakiwa aonekane ndani ya kanisa. Ushindi wake lazima watu wauone. Tusiuone sisi tunaoingia hapa tu, lakini walioko kule nje ndio mashahidi wa wokovu wetu. Wamuone Kristo. Ushindi wa Kristo wauone kuanzia kanisani uonekane, lakini na kule mtaani uliko wamuone Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sio wokovu mimi kila siku na ukataa wokovu wa kanisani hapa. Tukikutana Jumapili ndio uoneshe kwamba umeokoka kabisa. Hapana. Wokovu wako tuujue kuanzia mtaani kwako unakoishi. Kule mtaani kwako unakoishi wanakujua kama umeokoka. Wanakujua kwamba wewe unaye Yesu kule mtaani. Sio ukishafika hapo umekalia kiti, haleluya, amen. Kwenye kucheza hapo ndo tunajuana kumbe tumeokoka. Tukishakuwa kule mitaani mtu anashangaa, huyu naye kumbe ameokoka, kumbe na siku lini aliokoka naye huyu? Hata hamuelewi ni lini aliokoka. Matusi kama yote, huyu naye ni mwokovu wa lini?
Hey, Bwana Yesu asifiwe. Hapana, tunatakiwa kule tunakoishi kule. Mwimbaji mmoja aliimba akasema, ibada njema inaanzia nyumbani. Wewe uko kule nyumbani ni mtoto, uko shuleni ni mtoto, hawaoni wokovu wako. Unaiba penseli za wenzako, unaiba madaftari ya wengine, halafu ukija hapa CWI, chipukizi wa Injili, chipukizi anaiba. Wenzako shuleni hawatamuona Yesu uliye naye. Hata kama ungewaambia mimi jamani nimeokoka, nimefanya, yaani wewe unasema kwamba maneno matupu hayavunji fupa. Wewe unajua tu kumwelezea Yesu, lakini kuyaishi yale ambayo unaelezea huwezi kuyaishi. Lakini kumbe Kristo anatamani kwamba tuyaishi yale ambayo tunajifunza hapa, tuyaishi kule mitaani, tuyaishi, wamuone Kristo kule, tuyaishi haya. Nguvu ya umoja wa kanisa inasababisha kazi ya Mungu inakuwa nyepesi. Kwa hiyo umoja ndani ya kanisa unasababisha kazi ya Mungu kuwa nyepesi. Tunapokuwa hatuna umoja, kazi ya Mungu inakuwa ni ngumu. Umoja ni muhimu ndani ya kanisa ili kazi ya Mungu iwe nyepesi. Lazima umoja uwepo ndani ya kanisa. Tutembee pamoja kama nilivyotangulia kusema, tunie mamoja, ndipo kazi ya Mungu inakuwa ni nyepesi. Lakini leo unaona kazi ya Mungu inakuwa ni ngumu, inakuwa ni mzigo mzito, kwa sababu hatuna umoja. Umoja haupo. Lakini tukiwa na umoja, kazi ya Mungu inakuwa ni nyepesi. Umoja ndani ya kanisa huleta ushuhuda wa kweli kwa walimwengu kuhusu upendo wa Mungu. Tujifunza siku ile habari za walimwengu, tukasema kwamba ni watu walioko kule nje ambao hawamjui Kristo. Kwa hiyo tunapokuwa na ule umoja ndani ya kanisa, inaleta ushuhuda wa kweli kwa wale watu ambao hawamjui Kristo. Wanaanza kujifunza kwetu. Kumbe ukimjua Kristo unakuwa unatembea hivi, unakuwa unafanya hivi, unakuwa namna hii. Wanajifunza kwetu kwa sababu wameangalia wakaona kwamba hawa watu wana umoja, wanafanya kwa pamoja, wanaenda kwa pamoja. Wanaanza kuona kwamba kumbe ukiwa na Kristo unakuwa namna hii. Lakini kama umoja hawatauona, ushuhuda wa kweli hawatauona. Ushuhuda utakuwa wa kutafuta kwamba hawa watu ni wa ile njia. Lakini tukiangalia wenzetu waliotutangulia, wanafunzi wa Yesu kina Petro, walikuwa hata ushuhuda sio wa kutafuta. Ukimtazama tu unasema kwamba na huyu alikuwa pamoja na Yesu. Mbona hata kutembea kwake, mbona hata jinsi tu muonekano wake alivyo, mbona na huyu ni pamoja na yule Yesu. Kwani walianza kuulizana, si walivyomtazama tu, kwamba walivyomtazama tu Petro wakasema kwamba na huyu ni mmoja wa wale. Ingawa alikana akasema mimi sio. Lakini akasema mbona hata kuongea kwake, mbona hata kutembea kwake. Lakini leo umeshasikia mtu anasema kwamba lakini huyu mtu ameokoka, mbona hata kuvaa kwake, mbona hata alivyo anavyoonekana kuongea kwake, mbona ni kama mtu wa ile njia. Lakini leo ushuhuda unatafutwa. Wakikuta wanaanza kutafuta mpaka wakuone anaingia mlango huu, wakuone mara mbili ndio wajue kwamba kumbe na yule naye anaingia pale ameokoka. Lakini ushuhuda kwa watu wasiomjua Kristo haupo. Kumbe lazima turudishe umoja ili ushuhuda uwepo ndani ya kanisa, watu wamuone Kristo tuliye naye, tukiwa tunatembea wamuone Kristo, tukiwa tunaongea wamuone Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kristo sio wa kutafutwa jamani. Kristo tuliyembeba, tumeambiwa kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika, lakini nuru inapokuwepo lazima itaangaza kwa watu wengine, watamuona Kristo. Kwa hiyo mji wa Nyashimo ukiangaza, wamuone Kristo ndani yetu. Sio waanze kumtafuta Kristo mara hawamuoni, mara amejificha chini ya uvungu, mara sio anafanya. Sisi ni ushuhuda. Kwa hiyo tunapokuwa na umoja, tunaonesha ushuhuda wa kweli wa huyu Kristo. Tunajifunza umoja ndani ya kanisa. Tuangalie kipengele kimoja hapa. Mambo makuu ya somo. Jambo la kwanza, amri mpya nawapa. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 21. Waraka wa kwanza wa Yohana.
Inasema, na amri hii tumepewa na yeye, ya kwamba yeye ampendaye Mungu ampende na ndugu yake.
Amen. Amri mpya tumepewa Yeye ampendaye Mungu ampende na ndugu yake. Kwa hiyo amri mpya tumepewa, tumpende Mungu. Tukishampenda Mungu tuwapende na ndugu zetu. Wasomi wa Biblia wameitambua hii amri mpya kama upendano wa ndugu. Imetambuliwa kama upendano wa ndugu. Naitwa Brotherly Kindness Love, New Commandments. Ni maneno ya Bwana Yesu akiwa anawaaga wanafunzi wake, anawapa maagizo ya msingi wa wao kudumu kudhihirisha ulimwengu moyo na nia ya Mungu kwao. Ni maneno ambayo Kristo alikuwa akiwaaga wanafunzi, lakini ni maagizo ya msingi yaliyowataka wanafunzi kuendelea kudumu kudhihirisha ulimwengu moyo na nia ya Mungu ndani yao. Kwa hiyo walikuwa wakimdhihirisha Kristo kupitia upendo. Amri mpya ambayo aliwapa kwamba tupendane, na amri hii tumepewa na yeye kwamba yeye ampendaye Mungu ampende na ndugu yake. Kimpenda Mungu umpende na ndugu yako. Kwa hiyo unaweza ukasema tu mimi nampenda Mungu, lakini ndugu yako humpendi. Umekwazana na ndugu yako, wala hutaki kusameana na ndugu yako, wala hutaki kutafuta suluhu na ndugu yako, lakini unaendelea tu, mimi Bwana nampenda Mungu, hayo mengine watajaza wanadamu. Kisha mpenda Mungu, mpende na ndugu yako. Hiyo ndio inayoleta umoja ndani ya kanisa. Tutatembea kwa moja kwa sababu tuna umoja. Kama Yesu alipojaribu kuweka bayana kuwa amri mpya ni sisi wafuasi wake tupendane. Upendano ndiyo sura ya Kristo kwa kanisa. Yeye anaishi ndani yetu, kwa hiyo lazima tuendelee kudhihirisha ulimwengu sura yake. Lazima tupendane kwa sababu upendo ndiyo sura ya Kristo ndani ya kanisa. Kwa hiyo ili Kristo aonekane ndani ya kanisa ni namna sisi ambavyo tunapendana. Upendo unadhihirisha sura ya Mungu, sura ya Kristo ndani ya kanisa. Kwa hiyo unapotazama namna ambavyo tunapendana ndivyo ilivyo sura ya Kristo ndani ya kanisa. Lakini kama tukiinukiana, sura ya Kristo haiwezi kuonekana. Watu hawawezi kumuona Kristo. Nimetangulia kusema kama tutasemana sisi kwa sisi, hawawezi kumuona Kristo tuliye naye. Ila wataona tu yale masengenyo yanayotokea, Kristo hawamuoni. Kumbe upendo unaonesha ile sura ya Kristo ndani ya kanisa. Amri maana yake ni kutii na kutekeleza na sio ombi. Kwa hiyo amri hii mpya ni lazima kabisa, yaani upendano sio hiari ya mtu, bali ni jambo la lazima. Tumeamriwa kupendana. Amesema amri sio hiari kwamba napenda nitekeleze au nisitekeleze, lakini kumbe amri sio ombi, ni lazima utekeleze. Kwa hiyo kama tumeagizwa kwamba amri mpya tupendane, ni lazima tupendane. Kwa hiyo amri inapokuja ni kutii tu, wala sio kwamba kusema kwamba ni hiari, nipende nisitake, ila tu kishamjua Kristo kuna moyo unaokushurutisha kupenda mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kupenda, amri hii ya kupenda, anasema kwamba sio kwamba ni hiari, ni lazima uitekeleze. Umpende ndugu yako. Ukishampenda Mungu, mpende na ndugu yako. Ni lazima kutii. Ni rahisi kuona kuwa kuyashika na kuyatii maagizo ya Mungu ni hiari au maamuzi ya mtu, lakini kila agizo la Mungu ni amri. Ni rahisi ukaona kwamba kuyatii maagizo ya Mungu ni hiari, lakini kila agizo la Mungu ni amri. Ameagiza ni amri, lazima tutii, lazima tutekeleze. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tuyatii maagizo ya Mungu. Lakini kila agizo la Mungu ni amri, yaani hata kupokea wokovu na kuishi maisha matakatifu sio hiari ya mtu, ni amri. Kupokea wokovu na kuyaishi maisha matakatifu sio hiari, ni amri. Lazima uyaishi maisha matakatifu. Maadamu tu umeupokea wokovu, Umekubali kuokoka, lazima ukubali kuyaishi maisha matakatifu, kwamba sio hiari, kwamba napenda tu niingie kanisani lakini sitaki kuyaishi maisha matakatifu. Kumbe ukishampokea Yesu ni amri, lazima uyaishi maisha matakatifu. Lazima utembee katika utakatifu, kwa sababu katika hayo ndio anaonyesha sura ya Kristo ndani ya kanisa. Kama tutaacha tu kila mtu atembea anavyotaka, hapa tuko watu wengi, kila mtu akatembea kwa hiari yake mwenyewe, akaamua kutembea anavyotaka mwenyewe, itakuwa sio kanisa tena, itakuwa tu ni sehemu ya watu waliokutana kuzungumza pamoja, kupeana habari za Jumapili pamoja. Lakini kumbe Kristo anatamani kwamba sisi tutembee katika zile amri alizotupa. Kwa hiyo kuyaishi maisha matakatifu ni amri, sio hiari. Ndio maana ukikosea tu kaenda tofauti na utakatifu, tunakutenga. Nakuja hapo shangaa mchungaji anatangaza tunamtenga fulani kwa sababu hakutembea katika ule utakatifu. Kwa nini? Kwa sababu ni amri. Kuyaishi maisha matakatifu ni amri. Kwa hiyo na amri za Mungu ni lazima kuzitii kama zilivyo. Wala huwezi kuanza kuhoji, kwa nini Mungu anataka tuwe watakatifu? Kwa nini Mungu anataka tutembee katika utakatifu? Hakuna muda wa kuhoji. Umeshaambiwa hiyo ni amri, itekeleze kama ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Saa ya hukumu ndiyo sote tutajua kuwa maagizo yote ya Mungu ilikuwa ni amri. Saa ya hukumu anasema ndipo ambapo tutajua kwamba kumbe maagizo yote ya Mungu yalikuwa ni amri. Na neno la Mungu linaagiza kwa upendo kabisa, yaani linatuambia kwa upole. Ndio maana mtu anachagua kwamba hapa nayaishi au nayaacha, kwa sababu yamekuja kwake kwa upole. Lakini angekuja kwetu kwa ukali, labda tungeona ile nguvu kwamba kwa sababu Mungu amekataa kabisa. Lakini angalia hata kwenye zile amri, Mungu amesema kwamba usizini. Kafupisha tu hivyo, usizini. Lakini kwani hawapo watu wanazini leo? Lakini zile amri za Mungu zimesema, na anaisema kabisa ni amri. Kwa hiyo na amri ni kuitii amri. Lakini anaisema kabisa kama Mungu amesema usizini, lakini leo anaenda kuzini. Kwani amri hakuiona? Ameiona. Kwa hiyo unaweza ukaona saa zingine ni ule ukaidi wa moyo. Moyo unakwambia nenda tu. Kama ambavyo shetani alikuja kwa Eva. Mungu ameshampa maelekezo. Yale maelekezo yalikuwa ni amri. Kwamba Mungu amesema mnaweza kula matunda yote, lakini tunda la huu mti msile. Mungu akamaliza hivyo tu, msile. Kwa hiyo kumbe Mungu katikati yake ilikuwa ni amri. Lakini huyu baada ya kuambiwa kwamba kwani ukila utafanyaje? Mungu alijua ukila utakuwa hivi, utakuwa hivi, wala huwezi kufa. Kaona ngoja nitekeleze. Lakini kwa sababu ilikuwa ni amri ambayo alipaswa kuitii, ndio maana mwisho wake wakafukuzwa katika ile bustani, kwa sababu ameshindwa kuitii amri. Kwa hiyo haikuwa hiari kwamba Adamu na Eva wayale au wasiale, wapende wale, wapende waache, haikuwa hiari yao, lakini ilikuwa ni amri kwamba hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na sisi lazima tuwe na ule umoja utatusababisha tuweze hata kutii haya, tuweze kutembea katika upendo wa Kristo, tuweze kudumu katika amri hii ambayo tumeambiwa, amri mpya nawapa, tupendane. Tunampenda Mungu kwanza, halafu unampenda na ndugu yako. Bwana Yesu asifiwe. Basi niishie hapo.
Jana na leo na hata milele, jina lako Yesu ni kuu sana.